Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata muda wa kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, kuna tetesi za soka hapa ambazo zinamhusu moja kati ya wadogo ama mdogo wa Gervinho. Nadhani wengi mnamkumbuka, moja kati ya wachezaji ambao walisumbua sana pale Arsenal akitokea Ivory Coast. Sasa kuna taarifa ambazo zinasema kwamba mdogo wake Gervinho anaweza kuja kuichezea Simba ama Yanga. Ni kwamba anaitwa Fonsinho, mdogo wake Gervinho wa Arsenal. Arsenal anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao kwenye rada za Simba lakini pia Yanga, na pia unaambiwa Yanga wameweza kutenga bilioni 1.5 B 1.5, hatari sana. Sasa mchezaji huyo ni hatari sana, na hata tukitazama picha zake hapo ameweza pia kuichezea timu ya Ivory Coast under 20 nadhani ndio, na hapa taarifa zinasema kwamba muda wowote Simba wanaweza kutuma mwakilishi wao kwenda kutua kule Ivory Coast. Hatujajua ni Bibi Babra ama nani, huenda ikawa ndiye akatumwa kule kwa ajili ya kuinasa saini ama ya kuanza mazungumzo na anaitwa Fonsinho mdogo wake na Gervinho wa Arsenal. Nadhani wengi mnamkumbuka yule rasi, ndio. Na unaambiwa Yanga wametenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 ili nao waweze kumnasa mchezaji huyo. Sasa hebu tuangalie Fonsinho aliweza kupitia wapi na wapi mpaka Simba au Yanga wakaweza kuvutiwa naye. Mnamo mwaka 2017-18 amechezea ASEC Mimosas, lakini pia mwaka 2010, lakini pia mwaka huo huo 2017-18 alichezea JMG Bamako mpaka Julai 1, 2017. Julai 1, 2017 pia aliweza kuichezea ASEC ndio. Lakini pia 2019 2020 Agasti 27, Agasti 27, Agasti 27 mwaka 2019 akaichezea African Sports. Mei 1 mwaka 2020 akaichezea Without Club. Lakini 2020 21 pia Novemba 15 akachezea Cleopatra FC. Mwaka 2021 22 huo huo ambayo ikiwa ni Februari mwaka 2021 2021 Februari mwaka 2021 ndio akaichezea El Nasri. Mwaka 2021 Agosti 31 akaichezea Cleopatra FC tena ndio. Lakini pia mwaka 2021 22 tunavyozungumza alichezea ikiwa ni Oktoba 15 mwaka 2021 alichezea Al Jihad, lakini pia akiwa kama ni free transfer, mchezaji huru. Mwaka 2021 22 ikiwa ni Februari 17 mwaka 2022 Al Madina ikiwa ni loan transfer, yani kwamba mkataba wake pia ulikuwa una malizika malizika hivi, au sio? Mkataba wake akiwa na mkataba pia, yani walimsajili akiwa na mkataba, ndio nadhani kitu kama hicho kama sijakosea. Lakini pia 2021 ikiwa ni Juni 30 2022 Al Ittihad ndo anaichezea hadi hivi sasa tunafahamu. Kwa hiyo mambo yako hivyo na mkataba wake unaenda mwisho kabisa. Umeona eh? Kwa hiyo ni kuangalia tu kitu gani ambacho kule alikopitia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama Simba wakifanikiwa kumpata basi mambo yatakuwa mazuri na vitu kama hivyo. Mimi niseme sina la ziada, kile ambacho kinahusiana na michezo basi Talent Online TV tunakusogezea. Ikiwa bado huja subscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada.